Hapa tupo makao makuu ya Waswahili duniani. Kama wewe ni Mswazi Mswahili kama mimi, basi hapa ndo kilipo kitovu cha Waswahili, makao makuu ya media kubwa Tanzania, si wengine. Hapa ndo unapaona, hii ni EFM, lakini pia hapa ndo TVE wanapatikana, na aliye mbele yetu ni mzungumzaji wetu, si mwingine ni bibi yetu Tunu Hassan Shenkome. Ni mdodo aliye mwani, ni mdodo. Haya, Tunu, kwanza mimi nakoshwa sana ukitabasamu.
Asante.
Unajua zamani kwenye nyimbo zile za kina Mwana FA na kina Jemo, kama unataka dem sijui bibi na huyu anasema akicheka na dimples, na ukicheka vishimo vinaonekana kwa mbali.
Kila mtu anacho alichobarikiwa.
Na unajua kama chobarikiwa nacho.
Sasa ndio nitafanyaje tena, ndio nilivyo.
Toba. Mi hoi. Sasa tunaona Sports Headquarters, kipindi kikubwa sana. Kikubwa mno, na hichi ni kipindi cha mfano wa mapinduzi kwenye vipindi vya michezo vyote vya asubuhi. Jina kubwa la Maulid Kitenge halipo sasa. Amerudi Wasafi. Hii mlijiandaa na hayo nyinyi kama watendaji wenzake, marafiki, au ilikuja kama radi kapiga tu mwamba mwamba ukapasuka, hayupo sasa?
Unajua unapozungumzia vitu kama hivi bwana, hauwezi ukazuia kitu kimoja kitokee alafu vingine pia vikashindwa kuendelea. Kwa hiyo maisha ndio yametaka iwe hivyo ambavyo imekuwa na imetokea, tumelipokea na kazi zinaendelea. Kwa hiyo nadhani hilo ndio kubwa ambalo mimi naweza nikasema. Yeah.
Kaka mkubwa, yani Kitenge kwenye kiwanda cha utangazaji hususan kwenye michezo tulipo sisi, ni miongoni mwa magwiji makubwa sana kabisa. Yani limetokea EFM, lakini limetokea kama nchi nzima imesikia kishindo kile kwamba kaka mkubwa tena ametoka pale, na mlikuwa naye kipindi hichi, mmefanya naye kazi karibu. Kwako tu taarifa kwamba bwana kaka no, kiongozi anaondoka, wewe tu kama Tunu, wala sio kama EFM, yani wewe kama Tunu wakati unapata taarifa ulipata kitu gani kichwani sasa kwako kiliingia?
No, kawaida. Yaani kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza. Yeah, ni kawaida. Kwa hiyo inapotokea nafasi unafanya kazi na mtu alafu ghafla yule mtu anaondoka, obviously kuna kitu lazima mtakipata kwa sababu tayari kuna yale mazoea au muunganiko unakuwa tayari umeshajengeka kati yenu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata kama anatokea anatoka anaenda sehemu nyingine, nyinyi mnavyobaki sasa ndo mnaona kwamba aha, tunapaswa kufanya moja mbili tatu, ili basi kama kulikuwa kuna kitu Maulid alikuwa nacho ambacho kinapaswa kuzibwa, basi ndio wakati huu wa kuweza kufanya hivyo. Kwa mimi naamini ni nafasi pia kwa vijana na watu wengine pia kuweza kupata nafasi hizi ili na wao pia waonekane na waweze kufanya makubwa, hata basi ikitokea ama ikipelekea mtu fulani hayupo, basi wao wanaonekana na kazi zingine zinaendelea.
Mimi uzuri ni msikilizaji mzuri wa kipindi hichi. Ni majukumu wakati mwingine ndio wanafanya usisikilize kwa utulivu, lakini huwa unadokoa kusikiliza topic kubwa za kwanza hizi na kupa picha nayo kama mwandishi kuona dunia iko wapi. Da, kulikuwa kuna chemistry. Hivi hii chemistry hivi ndio inatakiwa iwepo hivi hivi, hamna neno mbadala la Kiswahili.
Chemistry.
Yaani kulikuwa kuna Rebecca.
Muunganiko. Yes, muunganiko.
Yes. Haya mambo ya kukopa kopa lugha yana tabia yake.
Muunganiko.
Kwa hiyo kulikuwa kuna muunganiko wa kiutendaji ambao ulikuwa una ladha kwenye masikio ya watu wengi na tuliuzoea kwa kiasi fulani. Ilikuwa kikaa Maulidi hapa kikaa Tunu, unasikia yani the way ambavyo watu wanapishana angani. Maneno naumba topic haipotezi, yani hakuna kuba kupoa. Ile binafsi tulikuwa tumeizoea. Lakini sasa naona chuma Majidi yuko pale na wewe bado kuna farasi wa vita na vita vyake, chuma inaendelea. Ile tutegemee kuona chemistry sasa kiundwa na Majidi na Tunu sasa.
Of course ndio, yeah, wanaobaki sehemu ni lazima waendelee kufanya hivyo ili kuhakikisha tu kwamba kazi zinaendelea, kipindi kinaendelea na vitu kama hivyo, yeah.
Mimi ni mfuasi, nikikwambia mimi msikilizaji wa redio hii namaanisha kweli, joto la asubuhi. Yani eneo na kabisa, yani nikiwa nimeamka tu asubuhi baada ya kupata swala kidogo, huwa nafungua dunia nasema nini.
Unaanzia asubuhi mpaka
Nitapapasa redio nyingi, lakini nitafika kwa Waswahili, natulia pale.
EFM una
Tutagia kina mzee Mwando hajaondoka na Maulidi hivi juzi. Mimi ni msikilizaji wa kipindi kina Kipanya na wasikiliza usubuhi pale.
Sawa.
Kwenye magazeti alikuwa yuko Mau tena mwenyewe. Na Mau baba yake Nikisema Mouse niko sahihi?
Yes, Maulid, yeah.
Sawa, lakini kama labda namdogolisha.
Amna. Si ni kifupi tu cha jina lake.
Maulid Kitenge asubuhi bwana we.
Eh.
Pale asubuhi alikuwa anapiga magazeti pale na alitengeneza aina yake yeye na Kipanya na watu wengine kwenye joto la asubuhi.
Ndio. Mm.
Pia hayupo sasa. Nimeona kaingia Masanja na Mkandamizaji, na inaonekana ameleta aina, ameleta kitu kipya kwenye uchambuzi wa magazeti.
Mm. Masanja mkandamizaji. Mm. Mm.
Bila shaka umesikiliza, lipi ambalo unaliona kwa Masanja kwa nafasi yake kwenye hii alipewa nafasi yake mwenyewe ya magazeti?
Masanja ana kipaji. Yeah, tumeweza kumfuatilia muda mrefu na uzuri ni kwamba hata yeye pia amepita kwenye hii tasnia, kwa hiyo sio kwamba ni kitu kigeni sana kwake. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho anakijua. Mbali na ubunifu ambao ako nao na kazi zake nyingine ambazo anazifanya, mimi naamini wapo yani mashabiki zake ambao wanamuelewa, wanamkubali. Kwa hiyo naamini yeah, tuko vizuri, tuko vizuri, yes, na hivyo yani anapambana, anafanya vizuri. Kwa hiyo yani tuiache hivyo, yes, kwamba anafanya kwa nafasi yake.
Tuiache hivi. Baada ya hili tukio la Maulid Kitenge na Gerard Hando ndio ikazalisha ile pikipiki pale.
Mm-hmm.
Sijui kama naruhusiwa kuionyesha kwenye kamera yangu ile pikipiki naiona hapa mbali. Ndio tukazalishiwa tukio kubwa, ubunifu mkubwa wa Kiswahili na mambo yanategemea ile. Sijui kama ulishiriki hata kidogo kuona kinachoenda kutokea. Ulipoona ile pap bosi kubwa mwenyewe na kiswaswadu kile, ulisema nini? Ulicheka tu ukaacha kama ilivyo? Kuna kitu ulisema wana bosi huko anapotaka kwenda sasa huku Netflix?
Amna, yani unajua mtu ukishakuwa na maono makubwa sana, tunasema vision, eh? Mm-hmm. Kwa hiyo inakuwa ni sio kitu kigeni kufanya kitu na kikaenda ama kikaonekana. Kwa hiyo tunapomzungumzia mkurugenzi wetu, yeye ameshakuwa mtu wa aina hiyo, yani huwa anafanya vitu vinaonekana na matunda yake pia yanaonekana. Kwa hiyo nimpongeze tu kwa ubunifu ambao ameweza kufanya, na hii ni motisha pia kwa vijana wengine. Amekuwa akifanya hivyo kuanzia ngazi za chini kabisa, mtu anaibuka, anafahamika, anajulikana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida kwa upande wake, na ubunifu pia ni jambo la kawaida kwa upande wake.
Hivi kwa sisi ambao tunaona Majizo tu nje, hivi Majizo ni bosi wa aina gani ambayo sisi hatujui huku nje?
Ni bosi ambaye anapenda watu wapambanaji, yani anapenda watu wapambanaji, watu ambao wanajielewa na kujikubali pia. Yani unapokuwa unafanya kitu unatakiwa kufanya kwa kujua kwamba haya ndo maisha yangu. Yes, kwa hiyo ni bosi ambaye anapenda mafanikio ya kila mmoja, ni bosi ambaye anatamani kuona watu wanavuka kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Alafu sio bosi yule ambaye unaweza ukasema labda sijui ni mtu wa kujimwambafai, sijui kwa wafanyakazi wake. Hapana, yeye akikaa na wafanyakazi wake, akianza kuwapa stori zake sasa za huko nyuma, mnasikiliza mpaka mnasema yes, kweli maisha inahitaji kupambana. Kwa hiyo mimi naamini hilo ndio kubwa ambalo huwa anatuhusia, na akitupa stori zake mtu ukisikiliza unaona yes, kwamba kuna njia anapaswa kupita ili kuweza kufikia mafanikio makubwa zaidi. Yeah.
Kwenye usiku wa tuzo pale TMA alipanda pale jukwaani kutoa tuzo na alikuwa kwenye zile zile sare zake za Uswahili na alitamka neno moja, sijui kama nitakuwa nimelipatia, kama nimelikosea naamini kabisa Kisingo Unyundo mtanirekebisha. Alisema ni rahisi kuigiza tajiri.
No, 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 ni rahisi kuigiza maisha ya hawa watu wa hali ya chini, lakini yes, lakini ni ngumu kuigiza maisha ya utajiri kama tutakuwa tuko sawa sawa.
Ni rahisi kuigiza mtu maskini. Mtazamaji, nimepewa msawazo hapa Kiswahili kwamba Majizo bosi na mkurugenzi wa EFM pamoja na ETV alisema kwamba ni rahisi kuigiza maisha ya umaskini, lakini ni ngumu sana kuigiza maisha ya utajiri. Kwa wanaoelewa hili neno lina maana kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Naomba tusilichambue. Naomba tusichambue.
Telescope. Tuliache hivyo hivyo, yes.
Tulie hivyo hivyo kama lilivyo, si ndio?
Hivyo hivyo, yes. To be continued.
Bwana, manake tusubiri part inayofuata. Hii inaendelea hii.
Yes. To be continued.
Bwana, wakati tunamsikia la Maulid Kitenge hili linatokea, ghafla bin vup, SALIM KIKEKE, Mtanzania mwingine kwenye medani ya utangazaji kidunia sasa kwenye idhaa ya BBC pale London, naye alikuwa anaaga baada ya takriban miaka 20 ya utumishi wake uliotukuka ndani ya BBC London.
Mm. Mm.
Mimi kama mwanahabari, mtangazaji, kijana ambaye natazama wale kama ma icon, kama wale kama ndo nembo ya sisi kuona,
Yes, ambao tayari wameshaweka alama.
Chini kwenye comment za Watanzania, mmoja alisema tunazidi kupoteza watangazaji bora wa Kitanzania kwenye majukwaa makubwa ya habari duniani. Tena sitaki kusema watu walitolewa mfano kwenye ile comment. Akasema tazama nani na nani na nani, unafikiri wataenda BBC lini? Akisemea watu wa kada nyingine walioingia kwenye upande wa habari na kupata mileage kubwa. Akasema nafasi za kina KITENGE, za kina KIKEKE, nafasi za kina Zuhura Yunus, Charles Hilary zitakwenda kubaki kwa za raia wa taifa la Uganda na ndugu zetu wa Kenya. Una hiyo kwanza, SALIM KIKEKE kwa kweli taarifa umeona anaondoka, lakini pia unafikiri Watanzania hatuwezi kuzipata nafasi hizo tena kwenye madaraja makubwa ya kidunia kwenye habari?
Kwanza tunavyozungumza wapo. Bado wapo Watanzania. Yes. Yaani kwa wachache hata kama sitokumbuka majina yao wote, lakini kama 6 7 wapo.
Kina VOA pale wapo, Deutsche Welle wapo, Sauti ya China Kiswahili.
Yes. Na tukibaki hapo hapo kwanza BBC ambako SALIM KIKEKE ametoka wapo, na hata mashirika mengine pia wapo. Lakini sasa hiyo isitufanye tukabweteka. Ni kweli ni elimu na ni funzo pia, tunapaswa kuendelea kujifunza. Unajua sisi tunatakiwa kujifunza kila siku. Unapoona SALIM KIKEKE anatoka sehemu kama ile ambayo amekaa kwa muda mrefu sana, ameshaweka alama yake. Yaani sasa unapozungumzia dira ya dunia, nayo ni SALIM KIKEKE, yani unajua kabisa kwamba kuna kitu kimeondoka, hata kama atakuja mwingine, lakini Salim tayari ameshaweka alama yake. Kwa hiyo tunatamani kuona tunapatikana wengi zaidi kiukweli, na sio kwamba hawapo, wapo, lakini tunatamani kupata wengi zaidi katika mashirika hayo ya kimataifa.